Hello, what's up guys? Inakuaje hapa ndugu yenu Biax Speeches aka Mr. Visionario, na leo tena kwenye exclusive interview. Mnajua niko tuna watu exclusive siku hizi, na leo nipo na ndugu yangu hapa, atajitambulisha mwenyewe mpate kumfahamu. Inakuaje bro?
Salama tu kaka.
Ah, kwema ya unyama, jitambulishe kwa watu hapa, watazamaji wa VD Media wapate kufahamu.
Kwema kabisa. Ya, ya. Hello guys, kwa jina naitwa Froza Gang OG.
Yeah,
Najua jina hii sio ngeni kwenu, ya mnaifahamu vizuri sana kabisa.
of course, of course.
Ya, na leo mabraza anakuja kunitembelea hapa.
Yeah, leo tuko mtaani kwetu eneo fulani ya Integrity. Nakwambia leo wanafunzi watatusumbua haswa. Kwa hiyo guys, hii ndio VD Media, sisi hatunaga mambo ya ndani ndani, hamna. Sisi ni mambo wazi, mambo free, madogo anatuangalia kinoma hapo, hamna shida. Yeah, but all in all tuko hapa na Froza Gang. Shout out sana kwanza kwa ngoma yako mpya ambayo imetoka wewe na Jay Dollar nini.
Ya, asante sana.
Unaiongeleaje kwanza hiyo project bro?
Ya, ngoma ni kali kwa sababu ngoma walimepokea vizuri na ngoma ni kali, nimewaridhisha kwa kila kitu, kolabo kabisa ni nzuri.
Yeah.
Ya, na wazidi kuisupport, tayari ipo YouTube.
Yeah. Yeah, vipi tutegemee video kwa sababu ni audio ndio imetoka au?
Ya, video nikisema video kwa sasa inaweza kadanganya yani, kwa sababu project ni nyingi sana.
Yeah. Okay.
Ya, nilikuwa kimya kutoka ile collab ya mimi na Zouma, sinaona hapa nani ukimya fulani, nikaona kwa nisikue kimya, niachie kwanza ili iondoke, kwa sababu kuna kazi nyingine zaidi.
Yeah. Kuna ukimya fulani. Yeah. Zinakuja.
Ya,
Okay, kwa hiyo tutegemee zingine kolabo zipi labda kwa sababu wewe ni mzee wa makolabo nini? Yaani kuachia peke yako hautaki.
of course. Si unajua collab ni kitu ambacho kinakuwa msogeza mtu mbele kama ungali unaanza.
Yeah, of course, of course.
Ya, ndio maana tumeambiwa kuwa na mabraza kwa sababu watu push kidogo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo unasemaje tutegemee kolabo na nani siku hizi mbili tatu mbele hapo?
Itakuwa surprise kwa sababu ya Jay Dollar sikuweza katangaza.
Okay.
Ya, watu walishtukia tu naachia tu ngoma kwa pamoja yani, na wamepokea vizuri.
Yeah. Yeah. Na kuhusu hii ngoma yako wewe na Jay Dollar hii Tabele, hatujaona Jay Dollar na post au na promote nini, mlikorogana vipi?
Unajua braza, mabraza wetu wengi hapa ni wanafiki sana.
Ah. Kwa hiyo Jay Dollar ni mnafiki.
Sio kiivo. Ya, yani anaweza kukusaidia kidogo, alafu akiona hata kitu ni kali sana, nikisema sasa nimpromote udogo kupitia ngoma, atakuja kuzuia vitu vyangu vingi sana, udogo atakuja kunipita huyo.
Yeah. Yeah. Okay, ya, au hamjaongea kuhusiana na mambo ya promotion vipi?
Tumeongea sasa, utafana mtu kazi na ujui nani kama promotion na kwaga.
So wewe labda hujamjuza.
Nimemjuza na ngoma, yani ngoma tuseme hatujarekodi siku hizi hapana, ina mwezi tunairekodi.
Yeah. Okay. Okay. Kabla hajaenda Tanzania au baada ya kurudi Tanzania?
Yani kabla hajaenda Tanzania.
Okay. Ndo mlirekodi and then
Ya, akaondoka.
yeah.
Sasa wakati po Tanzania nikamwambia bro, tuachie ngoma, akasema hapana, kazi zangu zingi, yani kazi ziko nyingi sana, kwa usubirie kwanza zangu ziishe.
Yeah. Okay. Ukasubiri.
Nikasubirie.
Yeah.
Sasa tena kuna kipindi tena nikamstua, bro, mbona ngoma vipi?
Yeah. Yeah.
Mbona kama vile unasahau, eti nataka kurudi, nikirudi dogo tunakiwasha.
Yeah. Okay.
Nikavumilia. Brother akachanga ngoma yake pisikali, ikafaa vizuri, nikamvumilia.
Yeah. Yeah.
Brother akafika hapa. Nikamwambia sasa brother, tunachasa ngoma yetu.
Muda ndo huu. Yeah.
Brother akwa sasa vile anaanza nipeleka hivi.
Okay.
Oh dogo subiria sijui na nini ndakujuza na vile.
Yeah.
Sasa kilichonisangaza zaidi sana nikaona hapana, hata huyu brother hata promotion anaweza kanifanyizia.
Yeah.
Tumerekodi kazi, tumemaliza kila kitu. Baada ya hapo tena nilikuwa naambia dogo, subiria ngoma tena nisikilizishe management.
Okay.
Sasa kwa tumeshamalizana, sasa management kivipi?
Yeah.
Sasa hiyo kitu kaniweka wasiwasi kidogo.
Okay.
Nikasubiria baada ya wiki, nikaona ipo kimya, nikamstua tena mimi mwenyewe, bro, vipi? Auyamaliza? Akasema posti. Nikasema oh, hakuna tatizo.
Yaani hapo kila kitu fresh.
Ya, nikamwambia na siku fulani tunaweza kacha ngoma yetu huko hapa hivi sasa. Nitaje sasa kufuata challenge, promotion na nini, unasaidia kidogo na nipush mdogo wako.
Yeah.
Ya, kwa sababu mtu akikufuata anaona kitu ndani yako.
Ndani yako ya.
Hata hivyo post hadi sasa hivi brother, yani hajagusa ngoma.
Hata challenge.
Hamna kabisa.
Alafu isitoshe kama kazi zenu zinagongana hivi.
Sasa
Kwanza kabla, yani tuseme baada ya Jay Dollar kuachia Pisikali siku tatu mbele, tukaona tena anachia kolabo na Deki Real, msanii wa Nyarugusu.
ya,
Tukaona kweli Jay Dollar akafanyia challenge mbili tatu nini, kitu kikaenda. Tukaja tena kuona kabla hujaachia ngoma yako, Jay Dollar akaachia kionjo cha ngoma yake mpya, nimesahau jina hapa.
Ila akaachia pia challenge, ni kazi bado haijatoka, ila na wewe pia ukaja kuachia, lakini challenge ulikuwa ushaachia before.
Yeah. Yeah.
Yaani kwanza nikikumbuka hata kabla ya kazi yeye na Dekirila haijatoka ulikuwa umeshaachia challenge ya Itabele.
Yeah.
Unaona? Sasa wewe unajisikiaje vipi kuona msanii mwenzako hapa Dzaleka ana support kazi na msanii wa Nyarugusu, ila kazi ambayo wewe umefanya naye hajaisupport, wewe unajisikiaje?
Mimi sijajisave kwa sababu na ndio maana ngoma zetu za hapa kambini zinaishaga kwenye WhatsApp.
Yeah. Okay.
Yani ngoma za WhatsApp basi.
Okay.
Kwa sababu hatusapotiani.
Yeah.
Yani kama dogo ni mdogo, yani unapenda umuponde, upende apande zaidi.
Yeah.
Yeah. Ndio maana ngoma zetu hazisikiliki.
Yaani kiufupi hujajisikia vibaya, unaona ni kawaida.
Ya nawaelewa kwa sababu ni tabia yao, yani ni mjuano.
Okay.
Muziki hapa ni mjuano basi.
Okay.
Ya mtu fulani tunapigana dozi, acha ni msupport.
Yeah.
Kuna wengine wa brother hata ukimtumia link hivi afungui.
Yeah, ila akikuwa ni dogo. Yeah.
Yani anakuuliza ndo nini?
Anaiona tu kama ione.
Au wakati msanii mwenzako anakujua.
Nani huyo ambaye umeshafanya hivyo? Au unazingizia watu tu?
Ah, hapana, ni kweli bro.
Ah? Nani huyo kwanza?
Basi hiyo ni kweli. No, unafiki upo wengi sana hapa hivi.
Nani huyo ukamtumia linki akaona hajafungua?
Ah, siwezi kumsema, mwenyewe anajijua na sio moja. Ndio maana ngoma zetu zinaisha kwenye WhatsApp.
Ni wengi yani. Okay.
Hata media zingine na media nazo zinaturudisha nyuma.
Yeah.
Mtu msanii fulani mkubwa akipiga ngoma, yani kila siku asa interview ni kwake.
Okay. Yeah. Okay.
Kesho kwake, kesho yake kwake, hakumbuki kama kuna wadogo wengine wanapaswa wapushi ili wafikia kwa brother jinsi walifika hapo.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Ya hiyo kitu ni kingine ambacho
Kinaua sanaa yetu.
na kinanumiza zaidi sana.
Yaani kiufupi umeumia kwa Jay Dollar kufanya ile jambo, kusapoti msanii wa Nyarugusu, kutokusapoti wewe.
Ya hiyo inaumiza sana kwa sababu ile ngoma yangu mimi nilifanya na brother Zouma Boy.
Yeah.
Japokuwa kusupport kivile, lakini alijitahidi. Ya alipiga challenge. Wakati ngoma ile ya kikombe ilifaa vizuri kabisa kwa sababu hiyo video nimegharamia kama ulivyoona mule.
Inaitwa kikombe hiyo. Yeah. Kama gharama kiasi gani hivi cha hela?
Ilifaa vizuri. Ya ile imefika
Milioni ngapi?
hajafika milioni.
Ni wasanii kwa mamilioni nyinyi.
Hajafika milioni. Ila ni kwa sababu sijashuti tu humu.
Ah, ilikuwa kama laki ngapi? Okay.
Ya ni humu na nje ya kambi. Kwa sababu modo mwenyewe ule modo ambaye tumeshuti naye nje ya kambi tulimlipa 100,000.
Yeah. Yeah. Okay.
Hiyo ni malipo tu, bado hatuja ile transport ya kumtoa kule kwa sababu ametoka Lilongwe.
Yeah.
Ya kumtoa Lilongwe kumfikisha hapa na lunch hivyo hivyo.
Oh. Okay.
Ya.
Yeah. Of course. Kwanza ningependa kwanza utuelezee kwanza kidogo kwa experience yako wewe. Kwanza unavyoona Jay Dollar na Zouma Boy ni kama wasanii ambao wanashindanishwa siku hizi hapa. Na wote wawili wewe umefanikisha kufanya nao kazi, japokuwa wewe unajiita upcoming artist.
Ya. Ya.
Ila kwa wao wawili, kwanza kwa upande wako unahisi ni nani ambaye anastahili kukaa kwenye kiti cha ufalme pale, Zouma Boy na Jay Dollar?
Pale hakuna, kwa sababu wote ni wanafiki. Nimefanya kazi na nimewaelewa. Pale hakuna, siwezi kadanganya.
Ukiwatoa wao nani anastahili?
Pale kustahili.
Yeah.
Mimi na msanii wangu ambaye anastahili, wa kwanza kwa ni mimi, waniweke pale.
Okay. Wewe ndo unastahili kuwa king.
Ya sasa, ya na wapili wangu mimi mwenyewe. Japokuwa wanambagua naye sana, hawamfuatilii kivile.
Yeah. Okay.
Anaitwa brother Tommy Bella.
Okay.
Ya brother wala anajua ule.
Namuona, yeah. Okay.
Na mabraza tuna kazi naye japokuwa haijawahi kutoka tu, ni hivyo.
Yeah.
Like ya kwa kisi nimekaa na watu watatu, nimeona tofauti zaidi sana.
Na nani na Tommy. Okay. Yeah.
Na nimejua ni mzuri ni
Okay. Yeah. Kwa hiyo we kwa upande wako unahisi Tommy Bella ndo anastahili. Samahani hapa tumpishe mama hapa, sorry. Yeah. Kwa hiyo wewe unaona kwa mtazamo wako unahisi Tommy Bella ndo anastahili kuwa king kwa vigezo vipi?
ya ule brother anajua muziki.
Okay.
Ya anajua muziki japokuwa hawamsupport naye.
Okay.
Kwa sababu unaweza kujua kitu kama wakusupport autoboy.
Okay.
Ya
Kwa hiyo unahisi support ndio inakosa sana kwa sanaa yetu hapa Dzaleka.
zaidi sana, na wasanii wenyewe kwanza hawajielewi, hawajitambui, ni wanafiki. Ya wanajibeba.
Yeah.
Sisi ni marafiki, tusapotiane sisi kusisi.
Ndio wanaenda wao kwa wao yani.
Ya vitu kama vile kabisa.
Okay. Ya, na tukiachana kwanza na upande huo, kuna jambo ambalo tumeliona kwamba karibia video zako zote unafanya na Kendi Mafilm.
Ya.
Ya, na kuna baadhi ya watu tumepiga nao story siku mbili tatu hapa nyuma. Wa kwanza ni Kenzo, amesema kwamba video yake ya Wababeni imepotea kwenye kompyuta ya Kenzo, ya nani, ya Kendi.
Ya.
Kuna mwingine nani actor pia tulipiga naye story kupitia kipindi cha Vibe Killer, alikuwa na Alex Frederick, aliongea kwamba kuna baadhi ya kazi nyingi zao zilipotea kwenye kompyuta ya Kendi Mafilamu. Je, wewe hiyo haikupi uoga fulani ile ukiona mambo kama hayo, kazi za watu zinapotea kwa Kendi, wewe haikupi uoga kufanya kazi na Kendi?
Ya, mimi pia kwa sababu mi zaidi sana ambaye anayenisaidia kwenye sanaa yangu, yani mara nyingi anayeni push ni Kendi mwenyewe. Japokuwa ni support kivile dogo, chukua hela. Lakini ananisupport, yani ndio maana mimi unaonaga natoaga video zaidi sana kwa Kendi. Ananisaidia kwa vitu fulani. Anaweza kaniambia dogo, ulete hela fulani tushuti video, ananipandishia kwanza mwanzo, lakini tuko kwenye location, kuna vitu yeye mwenyewe anatoa hela zake. Dogo, kwa sababu toboe hapa tufaa hivi.
Ongezea hiki.
Ongezea hiki sina, anatoa kwa hela zake.
Yeah.
Tufaa hivi kwa sababu kitu kitoke vizuri kabisa. Na ndio maana unaona kwa upcoming wote hapa kambini, mimi ndo ambaye natoa video nzuri yeah.
Okay. Tena kali.
Yeah.
Yaani kwa mtazamo wako hakuna upcoming mara kugusia.
Hamna. Mfano kwa mfano unaona ni nani kama sio mimi?
Sijui, wapo wengi.
Si unafuatilia mziki?
Kuna Njuchi wa Paize nini?
Hamna. Kwa Njuchi, kwani Njuchi ni msanii?
Wewe Njuchi wa Paize sio msanii?
Ah, ana ngoma moja tu basi.
Ndio, si ndio unasema upcoming?
Eh? Ya, ana ngoma moja tena, ngoma sielewi. Haieleweki kabisa, imesha kwenye WhatsApp. Amenitumia linki, nimesha lakini vitu havikubalika. Kwa sababu mimi nakuwa support.
Kivipi? Aha.
Ya, nakuwa support wenzangu tutokee kwa pamoja, lakini ndio hivyo.
Wewe unahisi Njuchi anafeli wapi?
Njuchi ako tu focus.
Yaani hana focus.
Haiko focus na iko serious. Na watu ambao wanafanya kazi ya yani hao hamupushi.
Aha. Yeah. Kwa hiyo tutegemee siku moja au nyingine labda mnaweza mka match kwenye ngoma hivi nini?
Ajipange kwa sababu kuimba na mimi sio rahisi kihivyo, yani zaidi sana.
Yaani wana usa. Awe naye ni mnafiki kama wengine.
Ah, sisemi kihivyo. Yani kwa kuandika verse.
Yeah.
Ya.
Yaani wewe ni mkali kabisa.
Ah.
Unahisi ni nani ambaye anaweza kukusogelea hapa Dzaleka kusema eti mpangane muweke, huyu jamaa anamkubali kwenye uandishi hata kama sio mkubwa nini?
Kwenye uandishi
Yeah.
sidhani kabisa, sioni.
Hakuna.
Ndio maana nimekuambia hivi, wabraza wengi hawajui kuimba sawa, wanatubania sisi si madogo.
Okay. Yeah.
Ya.
Kuna akina Vanso, akina Lanideo, akina Kenzo nao hao hawakufikii.
Ya. Sidhani hapo. Hapo hakuna, hujataja kabisa. Haujafikia.
Okay, basi tuachane na hiyo engo. Engo nyingine ambayo kwanza watazamaji wa VD Media wangetaka kufahamu kwa Froza Gang beside music au tukitoa muziki unajishughulisha na mambo mengine gani?
Ya, mimi na business ya na saluni yangu ambayo inaniingizia, yani situmikiani, ni yangu mimi mwenyewe.
Yeah. Okay. Okay.
Ya, yani ndio business ambayo ninayo tu kwa sababu inanisaidia.
Yeah. Yani ya salon. Okay.
Ya.
Na kutoa hayo nini stress zote za kazi, saluni nini, kuna mamsi ambaye anakupunguza stress nini?
Yupo?
Unaweza kumtaja naye ajifeel comfortable.
Kwenye media hapana.
Au ni wengi?
Sio wengi lakini kwenye media hapana.
Kwa nini basi? Au ana vigezo vya kufika kwenye media?
Yuko na vigezo ya kwa sababu demu wangu ni pisi kweli.
Sasa.
Sasa mimi nakuwa kuogopa kutangaza mchumba wangu kwa sababu nikimtangaza hapo vijana wanambundia yani.
Yaani haumwamini, yaani unahisi anachukulika kirahisi.
Mimi namwamini, lakini sipendi ule usumbufu, japo hata kataa, lakini ule usumbufu sitaki.
Ndio maana umtaje.
Ya.
Okay, basi unaweza kumtumia message kwanza hapo tusikie.
Ya, sina message nyingine zaidi ya kumwambia nampenda sana.
Okay.
Ya. Azidi kunivumilia kwa hali yangu, ipo siku tatoboa na nitakuwa tu shwari.
Ndio. Okay. Yeah, shukran sana bro.
Asante sana.
Ila tumefika ukingoni wa mahojiano yetu. Basi kama kuna jambo ambalo pia ungependa kuambia wandugu watazamaji na hatujaliulizia, ndio muda wako, feel free bro.
Sina jambo lingine la kuambia zaidi ya kuambia ngoma yetu ya Itabele featuring Jay Dollar S Benja tayari ipo YouTube. Ya, mwende mkasupport ngoma yetu, inafaa vizuri na tumewaridhisha kabisa, kila kitu kiko fresh kabisa. Asante sana.
Yeah, thank you guys, thank you guys. Hapa ilikuwa ni exclusive interview na Biax Speeches aka Mr Visionary, tulikuwa na Froza Gang. Kwa hiyo guys, tupo hapa maeneo ya Integrity. Cameraman, please show, onesha watu hapo, onesha vijana nini. Tupo na wanafunzi full, yani hapa ni Dzaleka guys, hapa ni Dzaleka. Kwa hiyo msifikirie tupo maeneo mengine, hamna, hapa ni home. Kwa hiyo guys, msisahau kutufollow, msisahau kusubscribe, msisahau kushare content zetu na kulike. Hapa ndugu yenu Biax Speeches, shout out kwa Arabino, shout out kwa Daniel Lion Benga, VD Media is us.